Baba, ukitaka kuishi muda mrefu, listen to me. Usikimbilie kuoa mwanamke mrembo, usikimbilie kuoa mwanamke mwenye fedha, usikimbilie kuoa mwanamke msomi. Oa mwanamke aliyeokoka, sio anayesali, aliyeokoka. Unajua vifo vingi wanaume wanakufa sio kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya nini. Rate kubwa inaonyesha wanaume wengi wanakufa sababu ya wanawake wanaowaoa. Hiyo imekuwa janga, lakini maandiko yanasema katika Yeremia 22:31, Yeremia 31:22 anasema nimeumba jambo jipya. Mungu aliyekuumba wewe mwanaume ameumba jambo jipya. Mwanamke atamlinda mwanaume. Yupi mwanamke duniani sasa hivi anayemlinda mwanaume? Niambie. Ambaye ukiwa na fedha hawezi kukuwekea sumu, ambaye ukiwa na ndugu hawezi kuwachukia akaleta matatizo mama mkwe, eh? Ambaye atakujali wewe hata ukiwa unachepuka, hata ukiwa una njia zako. So either unamjua Mungu au mjui. Muoe mwanamke ambaye Mungu yuko ndani yake, Mungu Yesu aliyempokea Yesu yumo ndani. Utaishi muda mrefu. You'll never miss this. Hii ni kweli tena kweli yote. You are blessed. Amen. Huu ni usia wako. Have long life. Mungu akubariki.